Akizungumza katika uzinduzi wa huduma za mtandao za Wi-Fi ya bure Bondo, kaunti ya Siaya, Waziri wa Teknolojia na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo amesema kuwa hatua hiyo ni sambamba na nia ya serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha huduma za mtandao zinaenea kote nchini.
This is the first public hotspot we are launching in Nyanza. It is part of a countrywide provision of internet connectivity to Kenyans in line with the Kenya Kwanza plan.
Waziri huyo alifichua kuwa serikali inaazimia kufungua vituo vingine 25 kote nchini kuimarisha msambao wa mtandao.
It is our plan to enable ordinary Kenyans access the World Wide Web for business transactions and generation of income. This launch, ladies and gentlemen, is therefore a part of our plan to roll out 25,000 public hotspots across the country over the next 5 years.
Aidha, ni hatua zinazoendelezwa wakati serikali inaangazia kila sekta na mchango wake katika uchumi wa kitaifa, mifumo ya kidijitali ikiangaziwa kama ngome muhimu ya kufanikisha haya.
You are aware, I have also recently launched several famine food relief efforts, not just in Siaya, but in the wider Nyanza region. It is insensitive to ignore people's food plight, even as we give them internet connectivity. Accordingly, our food relief efforts will go on, even as we get into connectivity in earnest. We are able to run and chew gum, as the saying goes. When we were campaigning as a Kenya Kwanza government under the tutelage of then our presidential candidate William Ruto, we espoused an elaborate economic agenda in this region. We had an economic blueprint that entailed issues to do with fishing, issues to do with agriculture, issues to do with mining, issues to do with tourism around the lake region, issues to do with the lake region tourism circuit.
Waziri Owalo alichukua nafasi hiyo kujibu shutuma za viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo kwa kujihusisha na usambazaji wa chakula, akisema kuwa itakuwa unafiki kueneza huduma za mtandao bila kuangazia hali ya wanaosambaziwa mtandao huo.
If you take only 1,000 people from this market using 200 per day, means that this market alone is giving out 200,000 every day. That's the extent at which this project here is going to help us. So I support it fully.
This government, under the leadership of the president, is determined to deliver on the promises that we made. We want to ensure that the youth and women who are involved in itinerary trade here have got access to finance for purposes of trade. We want to ensure that there is free internet connectivity, not just in markets, but also in hospitals, police stations, villages, so that we move away from the traditional way of doing business to a digital economy that is leveraging on commerce for purposes of entrepreneurship and trade.
Mwaka 2023 utashuhudia Wakenya zaidi kushiriki manufaa ya huduma za mtandao kulingana na Owalo aliyewarai wakazi wa Nyanza kuzoa manufaa ibuka kujiinua kiuchumi. Emmanuel Kutosi, Runinga ya Ebru.
Sama odhi ng'iewo buk to ochulo osuru. To osuru go kosechulo.